Wananchi wa Tunisia watarajiwa kupiga kura ya maoni rasmi ya katiba mpya ambayo wakosoaji wa Rais Kais Saied wanahofia itaua demokrasia iliyopatikana kufuata mapinduzi ya mwaka 2011. Rasimu hiyo imepingwa na vyama vya siasa pamoja na asasi mbalimbali za kiraia kwa madai inamwongezea rais mamlaka makubwa, na hivi karibuni amekuwepo maandamano kutoiunga mkono. Kwa mujibu wa taratibu alizoweka Rais Saied, hakuna kiwango cha chini cha ushiriki kinachohitajika kuidhinisha katiba hiyo itayoanza kutumika mara tu matokeo ya mwisho yakichapishwa. Haijawekwa wazi ni nini kitatokea ikiwa wapiga kura wataikataa. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kufuatilia habari zetu za nje na ndani pia, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.